Mtazamaji wa Global TV Online, ni wakati mwingine tena ambapo mimi nakutana nawe katika kipindi maalum kabisa. Unaweza kujiuliza ni nini hiki ambacho kimeleta mbele yako leo. Jina langu naitwa Lucas Masunga. Leo nimetembelewa na mgeni hapa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, mimi namuita Nguli. Madam Christina Shusho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Habari za huduma?
Mungu ni mwema.
Unajua watu hawajakusikia kama design muda mrefu.
Namshukuru Mungu.
Kuna mtu mmoja kaniuliza hivi, hivi Madam Shusho yupo? Kama yupo mbona simuonioni? Hivi kuna kitu kimekuficha madam?
Ah, corona.
Corona hiyo. Hebu tueleze kwanza mapambano haya dhidi ya corona.
Corona.
Alikuwaje upande wako?
Ah, sisi kwa kweli upande wetu tuliamua kuungana na Mheshimiwa Rais alivyotoa dira, nini cha kufanya, nini kifuate.
Ndio.
Basi tuliona ulikuwa uamuzi sahihi wa busara, tukaungana naye kabisa.
Okay.
Ya yalipotakiwa maombi tulifanya hivyo, yaani chochote kilichotakiwa kufanya tulifanya.
Ndio. Juzi nimeona umetoa wimbo wako bado mpya kabisa, bado ndoa, kwambia bado wa moto.
Yeah.
Vijana wanakwambia litapita.
Yeah. Yeah.
Lakini ilikuchukua muda mrefu kidogo kutoa wimbo. Hivi kwa nini huwa unafanya hivi? Unakaa muda fulani alafu ndio unakuja unaachia kibao.
Ah, kuna wakati wa kuimba na wakati wa kunyamaza. Si kila siku unafanya hivyo, ili pia kupisha mambo mengine yaweze kufanyika.
Okay.
Ya ukiona tu kwamba unakaa tu nyimbo tu nyimbo tu, na maana hakuna kitu kingine unachokifikiria. Kumbuka ni mama wa familia, lakini pia mjasiriamali, lakini pia kuna viwango vingine unakuwa
Ndio. Hivi ujasiriamali bado unafanya biashara gani? Biashara gani?
ya kuungaunga tu
Vipi hivyo? Hebu tujuze kidogo.
mandazi, karanga hivyo
Wow, wewe huyu huyu?
kuungaunga tu ya
Jamani, maana nayo sio ya kwangu. Ni ya madamu mwenyewe akwambia anauza mandazi nini.
yeah.
Kuna mtu anasema, dada Tina anauza mandazi kweli?
Yeah, unauza.
Haiwezekani.
Kwani usiuze? Haizui kitu.
Okay.
Hebu imagine kama usingekuwa tunauza mandazi kipindi chote, kama ungekuwa unasema unategemea tu kuimba, hata ile balance uliyoweka iliisha.
Okay.
Yeah, kwa hiyo lazima kuwa na tabia ya kujiongeza, usitegemee njia moja.
Sawa.
Biblia inaniambia lazima at least uwe na kama njia 4 hivi 5 ambazo zina za kusaidia ili uweze kusurvive, uweze kuishi.
Za kuingizia kipato. Okay. Kila jambo ambalo huwa linatokea katika maisha ya mwanadamu linakuwa na side mbili, side mbaya, side nzuri, lakini pia side zote mbili zinamfunza kitu mwanadamu.
Yeah. Yeah. Sure.
Kipindi hiki cha mapambano ya corona, binafsi wewe umejifunza nini?
Nimejifunza vitu vingi.
Ndio.
Nimejifunza kuna watu wako mijini na hawafai kuwa mijini. Kuna watu wanakula bata lakini wanafaa kuwa kwenye kilimo kwa sababu ni wakale miogo kwa sababu yani inawahusu.
Wakale miogo huko.
Umeona, lakini wapo hapo tu mjini.
Okay.
Lakini kikubwa nilichojifunza ni kwamba kila jambo na wakati wake.
Ndio.
Kuna watu wako mahususi wameumbwa kwa ajili ya vita.
Okay.
Usipo wapa vita, utaona ladha yao, utaona thamani yao.
Ndio. Okay.
Ukiwaweka kwenye nyakati za starehe, ukiwaweka sana kwenye starehe, utaona hawafiti.
Ndio.
So kipindi hiki tumejifunza hata kupitia tu rais wetu kwamba ni mtu wa vita.
Ndio.
Ni mwanaume, yani yule bonge la mwanaume. Yani kama kusinge kuwepo corona hivi vitu vingine vingine vidogo vidogo hivi, yani ni basi tu.
Okay.
Yeah, so
Watu huwa wanasemaga hivi, ukiona mafanikio ya mwanaume mbele, nyuma kuna mama.
yeah. Yeah.
Unafikiri mama yetu, Mama Janet Pombe Magufuli, hivi kutana naye unamwambiaje sasa hivi?
Yeah. Yeah, yeah. Mimi nampongeza sana, nampongeza sana kwa sababu naamini ni tumeanza kumuona mama hata kabla hajawa mzee hajawa rais, kwa maana hajawa first lady.
Ndio.
Mama ni muombaji, mama ni mtu wa ibada, mama ni yule yuko kwenye makundi ya wanawake wale waombolezaji.
Yeah. Ndio.
Nimemwona mama kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa katika kipindi hiki na hasa pale ambapo tulipoambiwa lazima tusimame na Mungu, Mungu lazima atatupigania.
Okay.
Nilikuwa na imagine kuna mahali mama amejibanza anaomba. Nilikuwa tuna imagine yule mama muombaji ambao nilitangulia kumjua huko nyuma.
Ndio.
Nilikuwa na imagine kuna kona amejibanza mwanamke huyu anaomba.
Amejibanza.
Na ndio maana hata ulivyokuwa namuona mzee nini anakuja mbele.
Confidence zote.
Naamini kuna mahali alikuwa anamuona mama na shandarize hapo anabubujika, baba anapata nguvu.
Okay.
Ni vile tu na yeye hawezi kutokea tu.
Okay. Sawa sawa. Lakini ukiachana hiyo pia misimamo yetu.
Yeah. Yeah.
Hivi mara ya kwanza Madam Christina uliposikia rais ameamua tuchukue msimamo wa kumtegemea Mwenyezi Mungu, wewe binafsi mara ya kwanza uliposikia hiyo ukasema hii ndio taarifa, uliogopa?
Yeah.
Ulipata kutiwa moyo? Ilikuwaje ulipata msimamo wa rais kwa mara ya kwanza?
Nilipata nguvu sana kwa sababu Eneo langu mimi, kazi yangu mimi, ukinipeleka kwenye eneo tumtegemee Mungu.
Ndio.
That's my life.
Okay.
Yaani hayo ndio maisha yangu. Kwa hiyo nilivyoona tu Mheshimiwa Rais amesema vile, nikasema yes.
Ehe.
Ndio maana tukaingia na miguu yote, tukasema hapa sio wanenguaji, sio wapiga madensi ya wapi, hatutawahitaji na wala hatutawasikia.
Ehe. Ehe.
Lakini kuna watu kama kina Christina ambao wamezoea imani, tumeishi kwa imani, tumefanya vitu kwa imani, tumemtegemea Mungu miaka yote mpaka hapa tulipo. So mzee aliposema tu pale rais, nilijiona kabisa ni mimi ndio huyo.
Umepata ushujaa fulani.
Yani kuna watu kama wakati huu yani hawanielewi, wanasema uone kaingia siasa si nini nini.
Ehe.
Ni kwa sababu yani wakati unaohusika sasa kwa wale watu husika ndio tulikuja tukasimama kwamba lazima tusimame pamoja na rais.
Okay.
Kuna watu wengi ambao wanapiga siasa lakini ukimwambia kuomba hajui kuomba.
Ndio.
Kwa hiyo ukisema kwamba wale wapiga siasa ndio wangesimama na rais ilikuwa ni kitu kigumu sana. Na sisi tulichokiona baada ya kuwa tu Mheshimiwa Rais amesema jamani tuombe, tukasema okay, tutamweka huyu kama Musa.
Ndio.
Ndio maana mimi hata ukiangalia nilibadilisha kabisa pamoja na urais, lakini huyu ni askofu wetu.
Na vijana mitano.
Huyu ndio nabii mkuu, wacha akae pale azungumze.
Ndio. Bishop Magufuli.
Bishop Magufuli. Na mimi tu nitaka yani baada ya kipindi hiki ninatoa tu wito, ombi tu baba zetu wachungaji, kwani mababa wa imani, kwani hakuna namna tu mnaweza mkampa mtu wa askofu?
Okay. Kampa mzee.
Akapewa tu askofu. Yani rais akawa askofu.
Mheshimiwa Rais, bila shaka nakutazama, uko tayari kuwa askofu?
Awe tu askofu, yani kama udaktari unapewa heshima, hata uaskofu heshima.
Tumpe uaskofu wa heshima.
Yes. Kwa narudi kwenye pointi kwamba sisi kipindi aliposema vile tulimuona ni Musa.
Sawa.
Kwa hiyo tukasema huku nyuma, unajua sisi cha kufanya ni nini?
Kumuinua mikono.
Tuinue mikono ili asichoke, kwa sababu akishusha tumepigwa, lakini akiinua mikono tutashinda.
Ndio. Tumeshinda.
Tulichokifanya pamoja na hizo siku tatu, sisi hazikuishia siku tatu, tuliendelea kwa sababu tuliona mapigo yasije tena.
Okay. Ndio. Okay.
Tulitamani mikono yake iendelee kuwa juu na tutaendelea kumuinua kwa sababu tunaamini wabaya bado wapo,
Good. Amen.
wasiotakia mema nchi bado wapo, wasiopenda hatua zinazochukuliwa na Tanzania bado wapo.
Bado wapo.
Kwa sisi Jumapili tutakuwa tunashangilia, lakini tuko na yeye, mikono lazima iwe juu.
Bega kwa bega wanasema.
Sisi mpaka kieleweke.
Umetoa wimbo wa Litapita.
Yeah.
Naweza kusema kama vile ulikuwa unabii fulani hivi. Ilikuwaje mwanzo wa kutunga wimbo huu na mpaka ukaamua kuutoa?
Yeah.
Wazo lilianzaje?
Kimsingi ilikuwa katika kipindi cha maombi, kumbuka.
Ndio.
Jambo hili lilishatokea kwa sababu sisi kawaida yetu tumekuwa na tabia ya kila Januari tunaanza maombi.
Okay.
Tunaanza mwaka na maombi ili kwamba siku zilizo mbele yetu ni giza, hatuzijui, lakini tukiwa na Mungu tuko salama.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo katika kipindi hicho kuna yale ambayo Mungu alisema na kutuongoza kwamba itakuwa hivi 1 2 3.
Ndio.
Lakini katika yale ambayo Mungu alisema hapakuwepo na corona.
Na corona.
Umeona? Kwa hiyo jambo lilipokuja kiukweli ilibidi turudi kwa Mungu, ambie Mungu hili limetoka wapi, mbona hukulisema?
Ndio.
Katika kumtafuta Bwana akasema litapita.
Litapita, okay.
Yeah, ni jambo linakuja lakini litapita.
Okay.
Mambo yatabadilika lakini hili litapita. Vitu vichache vitakuwa na utofauti lakini litapita.
Ndio.
Kwa hiyo yale maneno yalikuwa Roho Bwana anasema na sisi.
Ukaanza kushusha mistari.
Ndio tukawekea tu mistari ukasema basi njia pekee ya kuzungumza yale ambayo Mungu amesema ni katika uimbaji.
Katika uimbaji.
Ndivyo tulivyofanya.
Tupe kapela kidogo hapo. Litapita. Watu wapate ladha ile yenyewe halisi kabisa ile.
Nimeona hofu imetanda dunia. Hofu imetanda dunia. Huku na huku mambo yamebadilika. Mambo ni tofauti. Tamaduni zetu si kama mwanzo. Si vile tulivyozoea. Ona tunatembea na mabarakoa.
Hatari. Hivi barakoa ulikuwa unajua unavaa kila mahali.
Yeah.
Uvaaji wa barakoa kwako ulikuwaje? Na kuna watu wengine, kila mtu anasema na inakera, mwingine anasema hivi.
Inakera, yani binafsi naivaa tu pale ambapo nimekutana na makundi ambayo sijakaa nayo kwa muda.
Kwa muda ndio.
Kuna watu mfano kama kanisani hatuvai.
Okay.
Kwa sababu kanisani sisi tulichosema tuliita tu malaika Wa uponyaji na Roho akaingia pale, yeyote atakayeingia aponywe, hali ya hewa iponywe.
Hapo.
Biashara ya kusema unaanza kukaa unahubiri na barakoa inakuwa ngumu. So sisi tulichofanya tulitakasa eneo letu, na mostly katika kipindi chote watu niliokuwa nikikutana nao ni wa kanisani, period. So nilikuwa na mashughuli mbili, nyumbani kanisani, nyumbani kanisani, period.
Kanisani. Na utaratibu wa kuchukua tahadhari pale kanisani, kunawa mikono, sanitizer ulikuwaje?
Hiyo sana sana, yani tumekuwa na maji yetu milango yote ya kuingilia, kuna ndoo zetu za maji na sabuni, lakini mle kanisani tumekuwa na sanitizer.
Ndio.
Kuna muda kabisa wa kusanitize.
Ndio. Okay.
Yaani hata kama umenawa huku lazima sanitizer itapita kwenye kiti chako.
Inapita tena.
Lazima.
Okay.
Kila mtu tuhakikishe kwamba amesafisha mikono yake, then mambo mengine yaendelee. Kama ilivyo tu kampu la sadaka litapita, muda wa sanitizer.
Inapita kama
Muda wa sanitizer ulikuwa unapita, na tunamshukuru Mungu tumesurvive.
hatari sana.
Yaani hakuna mtu aliyepata tatizo mpaka sasa.
Kuna mtu siku moja akaniuliza, so nasikia Madam Christina ni mchungaji. Huu uchungaji umeanzia wapi? Nikasema kwanza mimi nikipata nafasi ya kukutana naye nitamuuliza hilo swali, ilikuwaje kwaje akaamua kuwa mchungaji? Basi swali lake ni ndio hilo.
Hata sijui ulianzia wapi, lakini naamini ni pale pale tu nilipopata wito hata wa kuimba.
Okay.
Nadhani kwa sababu kuna kibinadamu, kuna maisha ya kuandaliwa na Mungu.
Ndio.
Kuandaliwa na Mungu, na mtu yeyote akikua lazima awe kitu. Kama ulikuwa ni diwani, diwani anataka afike siku moja ni mbunge.
Naenda hatua nyingine. Yeah. Ndio.
Akiwa mbunge siku moja anataka awe waziri, awe basi rais, basi kila kitu kina kukua. Kwa hiyo Mungu anapokuwa amekuandaa, kuna siku, yani ukiwa ni mtangazaji, kuna siku moja uwe unatamani uwe na kituo chako, unatamani uwe I don't know, maybe boss huko, uwe boss fulani, kila mtu.
Okay. Ya bosi fulani, yeah.
Na sasa hili la kuwa mchungaji sio jambo la kujitakia, ila unakuwa umeandaliwa kwa sababu umefundishwa ya kutosha, then Mungu anataka na wewe ufundishe wengine.
Okay. Wengine. Okay.
Hivyo tu ndivyo inavyokuwa. So hujitakii wewe, hupendi wewe, hujichagui wewe, lakini unafika tu mazingira yanakuwa wazi kwamba wakati umefika.
Ndio. Unatakiwa kuwa mchungaji.
Yeah.
Kanisa lako linapatikana wapi?
Tuko Manzese Tip Top.
Anafikaje pale kwa mfano mtu akitaka kufika pale kanisani?
Yes, kama unatokea upande wa Magomeni unashuka Manzese, unashuka kituo cha Tip Top, ni kituo kikubwa na mashuhuri sana.
Ndio.
Kuna kituo cha mwendo kasi hapo. So unashuka hapo, kuna barabara ya lami mkono wako wa kushoto. Unashuka nayo, kuna mahali ambapo kuna msikiti, sio mbali, ni mahali pa kutembea tu. Msikiti wa mashuhuri sana wa Kione. Ukifika hapo kwanza utaona tu mabango yapo yanakuelekeza.
Okay.
Unakuwa tayari umeshafika. Au hata kama ukifika hapo kituoni, ukinani boda boda wote ni kama wanajua sasa mahali tulipo.
Wanafahamu, okay.
Lakini pia kwa wale wanaotokea Ubungo wanashukia hapo Tip Top, lakini wanashukia upande wa pili.
Wa pili.
Kwa hiyo itabidi uvuke barabara.
Okay.
Barabara yetu kubwa, kwa lazima utafute mahali pa vivuko. Uzuri vivuko vipo vizuri vya kisasa.
Sawa sawa.
Hapotei mtu.
So, okay. Kwa pale Manzese pale ni eneo maarufu sana. Na katika upande mwingine wa pili kwa Bongo Flava kuna mtu anajiita ni Rais wa Manzese. Anaitwa Madee Ali. Madee mshawahi kukutana?
Bado.
Ukamwambia kwamba uko hapa kwenye
Bado. Bado.
lakini una mpango wa kukutana na Madee?
Yeah. Nadhani kwa sababu lazima unapoingia mahali lazima ujue falme zilizokuwepo, ukutane nazo, muelewane vizuri, ili muone mnawezaje kusaidia jamii.
Ndio. Bwana Madee Ali, bila shaka unatutazama. Madam Christina Shusho bwana yuko katika eneo lako na wewe ndio rais.
Yeah.
Lakini kikubwa ni kwamba shughuli zake zinadili sana na vijana.
Yeah.
Na Madee ni kijana. Pale Manzese kuna vijana. Kwa hiyo nafikiri mkikutana itakuwa jambo zuri sana.
Yeah. Itakuwa jambo zuri sana. Itakuwa jambo zuri sana. Yeah.
Kwa hiyo ni kibarua ambacho tunampatia Madee na Madam Shusho kuweza kukutana.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Safi sana.
Yeah.
Juzi, jana na leo pia tumemsikia Mheshimiwa Rais akiendelea kusisitiza kuhusiana na kuchukua tahadhari, lakini pia akisema ugonjwa huu bwana umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na lakini pia mkuu wa mkoa akaenda mbali akatangaza kwamba wiki hii watu wata celebrate. Vijana wanakuambia kuna disco la mkoa litafanyika, watu wanajiandaa vyuku kama vyote, mbuzi kama wote kwa ajili ya kuweza kusherehekea.
Yeah.
Kanisani pale mambo yakoje?
Si kwetu tumeandaa shangwe kama lote. Yaani hivyo ukisema vyuku kama vyote, si pale ni shangwe kama lote.
Okay.
In fact hizi ni siku tatu kabisa, Ijumaa, Jumamosi, kilele ni Jumapili. Hii Jumapili hii, yaani ukikosa usije ukalaumu.
Jumapili.
Lakini tumetoa nafasi, mlango uko wazi.
Ndio.
Tutahakikisha kwamba tunazingatia bado usalama, yani ile kuwa na ka distance kidogo, japo najua hata at least hiyo mita moja, hata kama ikibana bana kidogo sio mbaya, lakini mita moja tuta make sure tunaizingatia.
Okay. Mita moja ile. Ndio.
Maji yatakuwepo, lakini muda wa kuruka, ndugu yangu, unapokuja katika kuruka inakuwa tena hapo na tunataka watu waruke sana, wasweti, kwa sababu ukisweti ina maana bado unaua tena virus, umeona?
Ndio. Inakuwa okay. Unaua virus wale.
Kwa yani sisi tumejiandaa kwa sababu moja, tulianza mapambano kwa maombi.
Ndio. Okay.
Yani sisi tunaona kama linatuhusu sana, ndio maana tumelishididea, yani tumelipania, kwa sababu hakuna jambo zuri kama uamini Mungu na uone ametenda.
Mko hivi. Amen. Amen.
So sisi tuliamini Mungu, tumeomba na tumesimama na Mheshimiwa Rais, na hizi siku za kushukuru tunaona tu zinatuhusu sana.
Ijumaa mtafanya nini? Jumamosi mtafanya nini?
Ijumaa ni shangwe, shangwe na neno, saa 11.
Ni shangwe tu kanisani. Kuanzia saa ngapi? Jioni.
Ehe.
Okay.
Jumamosi ni shangwe na neno saa 11 mpaka saa 1.
Muda huo huo. Sawa.
Lakini Jumapili tunaanza asubuhi saa 4.
Ndio.
4 kamili kitu kile kinaanza, na tunahakikisha kwamba tuna waimbaji tofauti.
Kinaanza.
Kwa sasa tayari imeshakuwa confirmed, Upendo Nkone atakuja kukiwasha pale.
Okay. Wow. Wow.
Upendo Nkone lazima, yani tumemwambia sasa zile zenyewe zunguka zunguka namna hiyo, lazima mambo ya bana we.
Upendo wa Yesu.
Upendo Nkone atakuwepo pale kuhakikisha kwamba anaongeza tu joto na tunasifu Mungu kwa pamoja.
Amen.
Lakini pia tunaye kaka yangu Mise, mtumishi wa Mungu, atakisha trumpet.
Oh.
Unajua tunataka tumsifu Mungu.
Mdomo wa bata ule.
Umeona hiyo kitu? Ehe, tunataka tumsifu Mungu na hayo mambo yote yote yote.
Hatari sana. Amen.
So atakuwepo.
Amen.
Mimi mwenyewe kama kawaida tutabadilisha yani. Unajua unaenda una change colors. Tuna switch.
Okay.
I love it. Yani tuna switch tu. Yani lazima mambo yafanyike, na tuna live band moja matata.
Sawa.
Yani kipindi chote tumekuwa tukifanya maandalizi, lakini na vijana wengi sana pale, tuna kina Rich Kisukuli, tuna kina Angel, tuna kina yani vijana wengi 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 wa kutosha ambao wote watakuja kwa ajili ya kumsifu Mungu.
Ndio. Kutosha kabisa.
Lakini pia Atosha Kisava lazima.
Wow. Atakuwepo. Safi sana.
Kuna wimbo wake mwingine anasema no stress.
No stress.
No stress.
Yeah, no stress.
Yaani sasa hakuna tena stress. Mambo ni mwalala, yani kiko sawa.
Kila kitu kimekaa mahala pake.
So siku ya Jumapili hivi vyote ndio vitakuwa hiyo package, lakini Ijumaa, Jumamosi tunaanza hiyo timu kuhakikisha tunapasha.
Okay. Okay.
Yes.
Pasha pasha mazoezi nini?
Yeah, na hivi vitu vyote vitakuwa live. Tunahakikisha kama viko live ili yule ambaye anashindwa kutoka nyumbani kwake au atakuwa amechelewa aipate huko huko.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Okay, asema mambo mazuri sana.
Yeah.
Kuna wimbo wako mmoja hivi ambao mimi naupenda sana.
Yeah.
Relax.
Relax.
Hebu tu relax kidogo. Tupe burudani tu relax.
Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Aha.
Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Tutamwagika Jumapili.
Nani apinge alichosema Mungu?
Aha.
Nani alaani alichobariki Mungu? Hakuna awezaye kutulaani, hakuna awezaye kututenga.
Hakuna.
Yaani sisi kama tumebarikiwa na Mungu, hata usijali majirani wanasemaje.
Na Jumapili ndo kazi yetu ni kumshukuru Mungu.
Yaani ni kumshukuru Mungu sisi. Kwa hiyo nyimbo zote za shukurani, yaani na unavyofahamu sasa, kama ni professional ya shukurani, wenye shukurani zao ni sisi.
Aha.
Sisi ndo ulingo wetu.
Ndo maeneo yenu hayo.
Na isije kawa kanisa lolote ukaruhusu praise team wanaanza kukuimbia oh Lulu, haihusiane. Wakati huo sio wa Lulu.
Mtazamaji wa Global TV, Lulu haihusikani.
Lulu, sio wakati wa oh Lulu iko mbinguni. Hapa ni shangwe.
Kuna shangwe masebe kama yote.
Masebene kama yote na timu kabambe. Yaani kama hujacheza kwa kipindi chote kuanzia Januari, yaani Jumapili mtu asikose.
Maana unajua watu wamemiss sana kucheza datini.
Si ndio?
Watu wamemiss sana, yani ile kanisani.
Kwanza watu walikuwa wanaingia na off kanisa.
Yaani unaweza kusema kile kinyonge nyonge kama vile yani
Yaani sio kanisani robo tatu, yani ili lockdown.
lockdown yenyewe bila
Robo tatu iliji lockdown, watu wanauliza jamani mmeenda wapi? Corona.
niko nyumbani corona.
Sasa rudini.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji, ni maneno mazuri sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu dada Christina Shusho ambaye pia ni mchungaji kwa sasa hivi, kwa wale ambao wamfahamu pia na kujuza, lakini kwa wale ambao wanafahamu basi bila shaka si taarifa mpya kwenu, ni mchungaji.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mwingine mtu anajiuliza kanisa gani sasa hiyo?
Dreamers Center, tunaitwa The Dreamers Center, kituo cha watu wenye ndoto.
Wenye ndoto.
Ukiona tunafanya hivi vyote ni tuna ndoto.
Okay.
Tufanye tu ovyo ovyo. Sisi ibada yetu si ibada ya kawaida.
Ndio.
Mambo tunayofanya sio ya kawaida.
Okay.
Tunataka tukae na watu walio na ndoto.
Okay.
Unaweza ukawa nazo na hujui. Kazi yetu ni kuhakikisha tunakuibulia tu kile ambacho, yes, kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kianze kuonekana.
Ndoto zako zile. Okay.
Period.
Na watu ambao unawapa nafasi ya kuweza kuwepo pale ni watu wa namna gani?
Wote, watu wote.
Okay.
Yeah. Especially tumeanza sana na vijana, lakini mtu yeyote ambaye anaona nina ndoto na zimekuwa tu ziko stranded, yani zimekuwa kwa tu.
Ndio. Ndio.
Mahali pekee ni pale.
The Dreamers.
Ndio kitu ambacho Mungu amekiruhusu ili kiweze kukusaidia. Tuna vijana wengi ambao tunaona nuru.
Okay.
Isi unakaa na watu ambao wana vitu and then hawajitambui.
Yeah, lakini wakifika tu pale wanaona njia nyeupe hiyo.
Njia nyeupe na unaonyeshwa tu maisha yanawezekana. Kwa kikubwa katika kituo hicho, katika neno la Mungu tunalofundishana, ni kuhakikisha mtu kwanza anajitambua.
Okay. Amen.
Yaani ukishajitambua kaka Lucas, hata Mungu utamwabudu vizuri.
Amen. Maisha yote yanaenda mahala pake.
Hata Mungu utamwabudu vizuri. Kwa sababu unakuwa unajua nini cha kufanya, wakati gani, nini hakifai na nini uzingatie.
Sawa sawa. Ndio. Okay. Ndio.
Period.
Amen. Basi tukiwa tunahitimisha hapa na neno lako la mwisho kwa watazamaji ambao wanatutazama wakati huu, na lipi la kuambia kuhusiana na siku ya Jumapili, lakini pia maisha baada ya corona. Wewe ni mtumishi wa Mungu, labda una lolote la kumwambia mtazamaji wetu?
Yeah.
Naam, karibu.
Kwanza nianze kabisa kabisa kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli. Na naomba nimalizie na kauli yangu kwamba Bishop, hili naomba lichukuliwe tu kwa uzito hivyo hivyo.
Amen. Bishop.
Bishop John Pombe Joseph Magufuli, tunakushukuru sana baba, kwa sababu moja kuu, baba ni mtu anayetegemewa na familia yake kutoa dira, kuonyesha njia, hasa katika kipindi kigumu.
Ndio.
Watoto hawaonagi kitu kingine chochote kwenye familia, wanajua baba anasemaje. Na baba hujatuangusha, umetuonyesha njia, umetuambia cha kufanya, na kiukweli kwa uaminifu tumeona matokeo. Mpaka sasa tunao jeuri ya kusema hakika Yesu ni Bwana.
Amen.
Mungu akubariki sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Amen.
Hilo ni la kwanza na kushukuru kwa kipekee sana. Lakini pia la pili ambalo nataka ni ujumbe wangu tu niwaambie watu, kuna kitu kinaitwa new normal.
Okay.
Kuna new normal.
No more.
Ni vitu vya kawaida.
Ya kawaida.
It's a new normal. Tunatembea na barakoa. It's a new normal.
Ehe. Okay.
Maisha yanabadilika. A new normal.
Ndio.
Katika vitu tutakavyovizungumza siku ya Jumapili ni pamoja na hii segment ya new normal. Lakini tumekuwa na series, tutakuwa na series ya siku 3 ambayo tunazungumzia mtu sahihi kwa wakati sahihi.
Okay. Sahihi. Okay.
Ndani ya mtu sahihi utaona kuna mabadiliko mengi. Natamani tu kama utapata nafasi, njoo Ijumaa, njoo Jumamosi, na tutamaliza na shangwe zetu Jumapili. Lakini pia nikaribishe wale ambao wamekuwa wanajisikia udhaifu waje. Kuna nyungu ambazo zitakuwa pale kanisani, yaani vyungu.
Ah, tayari. Hivi na tunashapiga nyungu.
We tumezipiga. Sisi tulikuwa tunapiga kampeni hiyo kanisani.
Nyungu ya hatari.
Nyungu ya hatari. Yaani sio dhambi, sio nini, yaani vyungu, yaani kama umebakiwa na kaudhaifu kidogo, njoo Manzese Tip Top The Dreamer Center, nyungu ziko pale, kuna maombi yako pale, kila kitu.
Ndio.
Yaani maombi yakichelewa tunapiga nyungu.
Ehe.
Nyungu zikichelewa, yani tunaongeza su kama utaogelea sanitizer fresh tu.
Anapigwa sanitizer kutosheka.
Yaani lazima kieleweke. So watu waje, lakini nachoamini tukisifu ya kutosha.
Mungu yeah.
Biblia inazungumza mkimsifu ana tabia ya kushuka. Na mahali popote Mungu akishuka haachaji watu kama walivyo.
Kuna uponyaji unafanyika.
Kuna uponyaji, kuna nguvu ya Mungu, kuna matendo ya ajabu. Lakini the most important, tunataka tutakapomaliza sifa hii uwe na neno utakaloondoka nalo. Na ndio maana nimekuambia kuna this new normal, this message new normal kwa watu sahihi.
Amen.
Uwe wewe huyo mtu sahihi. Kaka Lucas, na mimi na wewe utaamini utakuwa mtu sahihi.
Nitakuwa mmoja hapo mtu sahihi.
Utakuwa mmoja watu sahihi.
Yes, kabisa. Bila kukosa. Bila kukosa.
Kwa sababu baada ya hapa maisha lazima yataendelea.
Lazima endelee.
Na yakiendelea tunaendeleaje?
Yeah. Yeah, lazima tuwe na yes.
Dr. John Pombe Magufuli ataendelea na shughuli zake. Sisi huku tunaendaje sasa?
Tunaendaje? Lazima tuna kitu cha kutembea nacho.
Oh yes, lazima tuwe na kitu cha kutembea nacho.
Yeah. Okay.
Mungu atatubariki tukifika hapo.
Amen. Basi sehemu pekee ya kuwepo kuanzia Ijumaa siku hizi tatu mpaka siku ile ya kilele ambacho wewe binafsi najua unasubiria kucheza, kufurahi na kusherekea Basi tutakutana The Dreamers Center.
Yeah, yeah. Yaani nakuja nimefungishia mabuti. Naenda kwa mkao wa sifa hatari.
Vitu vya hatari yani. Tunacheza sebeni kama lote. Bana, sisi bado kufikia hapa tuna la ziada. Vieta Lucas Masunga nilikuwa na dada Christina Shusho, Madam Christina au unaweza kuita mchungaji Christina Shusho.
Yeah. Thank you so much. Hata usipoita mchungaji.
Yote hayo ni ya kwake. Yote ya kwako.
Yaani mimi ukiniita Christina Shusho, as long nafanya tu kazi inayotakiwa kufanya, inatosha.
Inatosha.
Yeah.
Wakati mwema.
Amen.
Asante.
Thank you. Thank you.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.